Nchi ya UAE ni moja ya sababu Tanzania iko hapa sasa hivi. Kama mnavyojua, kuna maafa ambayo yanaendelea huko Sudan sasa hivi, ambayo nchi ya UAE inatuhumiwa kuback kile kikundi kinachofanya mauaji. Ni same thing na kinachotokea Tanzania. UAE wana back serikali inayoua raia wake ili kupata urais, na wanaiback hii serikali ya Samia kwa sababu hii serikali inawaruhusu, inawawezesha kupora rasilimali zote za Tanzania. Nchi ya UAE inabidi iangaliwe kwa jicho lingine na hii dunia. Nchi ya UAE, kama mlikuwa mjui, nchi ya UAE imetoa citizenship, imetoa uraia kwa Abdul, mtoto wa Samia. Yule sasa hivi anaingia Dubai bila visa, bila nini, ni mwananchi. Hilo dogo. Nchi ya UAE imempa Abdul private security. Abdul halindwi na forces zozote za Tanzania, si usalama taifa, si nani. Hao ni anawatumia kuua watu vikosi, ila sio kumlinda. Abdul hasogelewi na Watanzania, analindwa na jeshi na kundi alilopewa na UAE. Unaambiwa hata Kiswahili hawajui wala nini wanaomlinda Abdul, kwa sababu haamini Watanzania, anaamini wanaweza kumuua. Kwa hiyo UAE, nchi ya UAE imetoa ulinzi huo ili iweze kuendelea kumweka Abdul na mamake madarakani, ili waendelee kuiba, ili UAE iendelee kuiba na kupora rasilimali za Tanzania. Nchi ya UAE inatakiwa kuwa boycotted na dunia nzima. Ni hayo.